ZumaridiNews TV.
Hatuwezi kumwona Mungu kwa macho ya damu na nyama, ila tunaushuhudia ukuu wake ndani ya kifua cha baba yetu Mfalme Zumaridi kwa jinsi alivyojifunua kwetu wanadamu pamoja na matendo yake makuu anayoyatenda katika uso wa dunia. Mtazamaji, karibu sana. Hii ni ZumaridiNews TV. Mimi ni Abigail Joseph na siku ya leo ninakuletea ushuhuda wa binti Janet Daudi ambaye amepata neema machoni pa Bwana.
Wewe mke wako njoo muone mke wako wa zamani. Na wife. Umemwona wife mtumishi? Mtumishi. Wife wako mtumishi.
Kupitia ibada hii imenivuta kumtafuta Janeti ili kuweza kuzungumza naye juu ya ugonjwa uliomtesa na safari yake ya uponyaji mpaka kufikia hatua ya kupata mume na kufunga ndoa takatifu.
Tukuze Zumaridi watumishi. Kwa majina yangu naitwa Janet Daudi. Ile la kijijini nilikuwa naitwa Mwasi Muyumbi. Nimetokea mkoa wa Simiyu, kijiji cha Mwashagata. Nilikuwa na sherehe tarehe 22. Ndio tarehe 25 nilikaa nikapigwa kichaa tarehe 25 nikapelekwa kwa mganga. Nilipopelekwa kwa mganga tarehe 25 ndio wakapata mtu huku akaelezewa alikuwa anatapika mavi ya ng'ombe, ndio akapata uponyaji. Akanileta huku kwa Mfalme Zumaridi tarehe 27 mwezi wa 8 2021.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka wakati unaumwa?
Pindi naumwa nilipitia maisha magumu kwa sababu nilikuwa muda mwingine unakuwa unajielewa kabisa, unakaa sawa, kipindi kingine tena unaacha kujielewa. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo.
Kwa hiyo wakati unajielewa kuna kitu ambacho unakikumbuka?
Unatambua, unaweza ukatambua, maana mimi kama wachawi nilikuwa nawaona live hivi. Nikipitia hapo nilikuwa nawaona live. Kwa hiyo ndio hivyo.
Au wachawi ulikuwa unawaona walikuwa wako sehemu gani?
Yaani hata sehemu ya hapa tu naweza nilikuwa nikiona hivi nawaona live.
Walikuwa wanakufuata?
Wananifuata. Kwa hiyo napiga kelele naita Mfalme Zumaridi nisaidie. Kwa hiyo ndio hivyo. Nikafikia hapo mpaka nilipoendaka gerezani na Mfalme Zumaridi ndio nikarudi nimeshapona.
Kipindi kile mnaenda gerezani ulikuwa bado una hiyo hali ya ukichaa, ulikuwa umeshaishi?
Nilikuwa nayo ila ilikuwa bado, ilikuwa hiyo nimeanza kukaa sawa, ila bado ilikuwa ipo. Nilipotoka humo kaweza kutoka, kichaa chote kilikuwa kimeisha.
Kuna kitengo chochote ambacho ulikuwa unakitumikia wakati uko hapa kwa Mfalme Zumaridi?
Nilikuwa napikaga. Nimeanza Mfalme Zumaridi yuko gerezani nikawa napika huko kambini. Kwa hiyo nikaja hapa nikaendeleza nikawa mpishi napika. Mpaka ndio akanipatia mume, ndio hivyo.
Zumaridi ametenda tena kwa Janeti, amemponya ukichaa, lakini kama haitoshi amembariki mume. Amefunga ndoa takatifu katika madhabahu takatifu ya Mfalme Zumaridi.
Siku sasa ulipopata mchumba na hatimaye ukafunga ndoa, ulijisikiaje?
Nilimshukuru tu Mfalme Zumaridi kwa sababu mimi kwa fahamu zangu nilikuwa sijazania. Nilikuwa sijazania kwamba nitapata. Ila kwa neema ya Mfalme Zumaridi Akaniponya sasa, akanipa na mchumba, nikafunga na ndoa, nikamshukuru tu, nikazidi kumshukuru Mfalme Zumaridi.
Maisha yako ya ndoa yakoje kwa sasa?
Kwa sasa hivi namshukuru tu mtawala, naishi vizuri, ndio hivyo kwa neema yake. Ndoa yangu ina amani, namshukuru Mfalme Zumaridi.
Siku zote mkono wa Mungu ukiwa juu yako, hakuna kinachokupungua. Tayari Janeti ni mjamzito sasa, lakini Mungu wa Zumaridi kamtunuku zawadi ya mtoto wa maajabu. Yes, ni mtoto wa maajabu, ni mtoto anayeongea akiwa tumboni mwa mama yake.
Tayari na ujauzito. Kwa hiyo mtoto anakuwa anatoa maelekezo, yaani kama watu anakuwa anawatabiria watu mbalimbali, anawatabiria. Mwingine anamtabiria chochote tu.
Ndio mfano. Daudi Sabasaba na Msampango wangekufa. Vijana hao, vijana wachapakazi wa Zumaridi wa James. Uniambie kwa nini wafe? Kwa nini wafe? Na mimi nakuuliza kwa nini hawajafa? Mama huyu hapa. Atukuze mfalme. Ni mafundi ujenzi hao. Sasa wamepata kazi, tena sio kibarua, ni kazi ya ujenzi. Sasa wakawa wanapikiwagwa na Msabato. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Msabato ndio anawapikia chakula. Sasa Jumamosi Msabato hafungui nini? Hafungui genge la chakula. Na wao wanatakiwa wale waendelee na kazi. Msauyo Deusi akamuomba kaka yake ampe 5,000, amwazime 5,000 ili waende wakale wapi? Gengeni. Atukuze Zumaridi. Akasema yeye hana hela. Unaweza kutusaidia 5,000? Hatuwezi kushinda njaa hapa, tunafanya kazi. Tunaomba tusaidie 5,000 ingawa tule magengeni huko, anayetupikia leo ajaja, yeye hata mkopo anatupa, tunakula, tunamlipa tukishalipwa. Akasema hivi yule mama sasa, mimi sina hela, labda niwapikie mimi chakula niwaletee. Niwaletee. Hapo wanaongea na Msadeusi, Daudi Sabasaba akiwa nyumbani kwake, wala hajui kinachoendelea huku sasa. Umeelewa? Bado hajafika kwenye kibarua, kwenye kazi, yuko kwake. Sasa kuna mtoto tumboni yule anayeongea, mtoto wa Daudi Sabasaba akamwambia, yule mtoto wa tumboni yule akasema, akamwambia hivi, lakini huko mnakokwenda kuna mama mpole mpole mweusi mfupi ambaye amempa kazi ya kuwapikia. Yule mtoto anamwambia, afu mama anamwambia huyo mwanaume. Anasikia sauti ya mtoto anaongea, alafu anamwambia mwanaume. Diana anasema hivi na hivi na hivi, mtoto wa tumboni. Yule mama mpole mfupi mweusi anaitaki, ni mchawi, anataka aichukue nguvu iliyomo ndani yenu. Kwa hiyo alichokipanga kuwapikia chakula chenye sumu, na chakula hicho mtakula ndani ya siku hizi tu tatu, mnakwenda. Sasa huyo hajui, mama mweusi mfupi yupi hamjui, hata sura yake hamjui. Huyu Daudi sasa hajawahi kumuona huyu mama, hamjui. Sisi tunapikia na mama mmoja Msabato, anatupikia Msabato, ndio huwa anatupikia. Lakini hiyo Msabato sio wa hivyo kama jinsi alivyosema mtoto. Mimi nimemaliza nilichokiambiwa kwenye tumbo humu nimekiwakilisha, nenda kazini. Akaenda ile tena anafika hivi, akamkuta yule mama wanaongea sasa. Akamkuta huyo mama mweusi mfupi mpole, wamemaliza sasa mijadala ya kupikiana nini chakula. Kafika tu hivi Musa sasa huyo mpango anamwambia sasa huyu, sasa leo mpishi wetu hayupo, niwaambie tupikie chakula. Kwa hiyo leo huyu ndiyo atakayetuletea ugali dagaa mchana tule hapa. Wakati taarifa ameitoa wapi? Kwa mtoto wa tumboni. Umeona watoto? Umemwona Mungu wa Zumaridi? Akamuita mwenzie, wewe Jeusi njoo hapa. Huyu Msabasaba akamuita Mweusi njoo. Kabla mama hata hajaondoka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Walitetemeka pale pale. Mlipikiwa.
Sogea hapo mwelekee kwenye kamera. Cheza Zumaridi wewe. Cheza Zumaridi wewe. Mama mchungaji. Mama mtoa ujumbe njoo hapa. Unaona? Mmeziona ndoa za mpango wa Mungu zinavyoleta matunda kwenye matumbo. Hey, ndoa za madhabahu hii zinaleta matunda mazuri. Mbona alitokeze? Haya, tuwaulize watumishi wa Mungu, mlikula?
Baba alituletea.
Alileta chakula? Wewe ulikuwa umeshamsimulia huyu?
Nilikuwa sijamsimulia baba. Nilikuwa sijamsimulia mfalme.
Kwa alikuwa hajui chochote, alikuwa nyumbani.
Daudi alikuwa hajui chochote.
Na wala huyu mwanamke alikuwa anajua chochote.
Alikuwa hajui baba. Sasa watu naongea naye, Daudi akawa amefika. Hasa Daudi aliposema maneno, kwanza akaniangalia kwa huruma. Baadaye Daudi akawa ameniita, njoo Musa, njoo. Lakini yule mtoto Diana kwenye watumboni, mtoto wa mamboni, mtoto wangu ameniambia ujumbe kwamba kuna mama mmoja mfupi wa makamo, sio mzee sana na ni mweusi, ni mpole, anatupikia chakula. Mbona haya ni maajabu? Sasa nikabaki na shangaa kwa sababu ile swala huyu Janet alikuwa hajui, hata huyu alikuwa hajui. Yaani kitu ambacho hata mimi sikukizani kwamba ile jana Jumamosi yule mama atatupikia chakula, kwamba kile chakula atakachowapikia anakiwekea sumu, anaitaka nguvu iliyomo ndani mwenu, na baada ya siku tatu mnakufa wote wawili. Baba tulishangaa chama alivyoleta kile chakula baba, pale tubaki tunatetemeka. Alileta kwa mazingira mazuri ambayo sikuzani, vyombo ambavyo ni vya gharama ambavyo hata mume wake sidhani kama anavilia kila siku. Sidhani. Kwa sababu tumefanya kazi karibia siku 4, mume wake tunafanya naye kazi, hajamletea chakula. Baba kile chako kwenye ndoo imeoshwa nzuri, maji ya kunywa kwenye dumu, hotpot mpya mkubwa, vyakula vya moto. Sasa sisi ni wakulima. Lakini kwa sababu tumeshatangulizwa ujumbe na tulituambia tusile, tulichokifanya kile chakula nikakichukua, nikakikatakata, nikakidumbukiza kwenye shimo la choo. Baba dagaa imeungwa ikaungika. Mzuri sana. Yaani ukiutazama kwa macho unatamanisha kula. Lakini kwa sababu tulikuwa umetutangulizia ujumbe, baba, tuliacha kile cha kukila.
Moto.
Ndio hivyo mfalme.
Unaona watumishi wa Mungu sasa, huyu aliyomo humu kwenye tumbo akatoa unabii. Umeona mali za Zumaridi zinavyozaliwa. Na akikutana nacho huyu amjui huyo mtu, na si ndio hivyo hivyo. Yuko hivyo hivyo, mpole, mfupi, mweusi wa makamo kidogo. Katoto ka bibi harusi. Ubarikiwe na mfalme.
Inashangaza mtazamaji, lakini hivi ndivyo ilivyo, na haya ndiyo matendo makuu ya baba yetu Mfalme Zumaridi. Naomi Kipondia, huyu ni mama mlezi wa Janeti, anatusimulia jinsi alivyomuuguza Janeti akiwa kichaa, safari ya uponyaji wake.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Kipondia. Jina langu la zamani nilikuwa naitwa Flora Kipondia. Mtumishi wa Mfalme Zumaridi, niko chini ya Mfalme Zumaridi kama mzee wa kanisa, pia ni nabii wa Mfalme Zumaridi. Nimekuwa nikipokea wagonjwa mbalimbali wa Mfalme Zumaridi kwa ajili ya kuwahudumia, wakiwepo vichaa, wenye magonjwa ya kisukari, wenye magonjwa ya kansa, magonjwa tofauti tofauti. Ilikuwa ni 2021 siku ya Jumatano tarehe 27 jioni muda wa saa 10 kama na nusu hivi, nilipokea mgeni mmoja kutoka Bariadi ambaye alikuwa ni kichaa, hajiwezi kwa chochote. Aliletwa na baba mkwe wake. Kusema ukweli, alivyomfikisha mahali hapa alikuwa na hali mbaya, hajitambui, anaokota makopo, anakimbia, anapiga kelele usiku kucha, hamna kulala. Hasa ikifika muda wa saa 7 usiku, yani wale wachawi ndo kama wanaanza kumuita sasa, maana alikuwa anawaona.
Anaanza kuongea nao, mnaniita, mmenijia, njoni sasa, njoni kama mtaweza. Anaanza kukimbia, mnafukuzana naye usiku kucha mpaka asubuhi. Lakini baba mkwe wake alisema kwamba alifanyiwa sherehe nyumbani kwao tarehe 22 kama send off upande wao. Kwa hiyo tarehe 24 ilipaswa wakafunge ndoa upande wa bwana harusi. Ndo akawa amepigwa pepo la kichaa. Kwa kweli alikuja na hali mbaya. Mpaka sasa hivi hali alionayo sikutegemea. Kwa mimi niliyemshuhudia kwa macho, nilimpokea na watu baadhi walikuwepo, walishuhudia, walimwona ilikuwa ni siku ya ibada.
Ni matukio gani ambayo alikuwa anayafanya basi kipindi hicho wakati anaumwa?
Matukio mengi tu, anaweza akapanda juu ya ghorofa, akapiga kelele, akamwaga maji nyumba nzima, anafungua kila mlango anabamiza, yani labda akute mlango unakomea, akikuta mlango unakomeo atakisha ameupiga sana.
Umeeleza hapo mwanzoni kwamba wakati Janeti amekuja alikuwa anafanya fujo, anafungua milango, anapiga milango. Yaani wewe sasa, wewe kama wewe ambaye ulikuwa unamlea kwa kipindi hicho, kuna tukio lolote ambalo alikufanyia ambalo mpaka leo hujalisahau?
Kusema kweli matukio yalikuwa ni mengi, mengine sasa, yani mengine yameshasahaulika, yani vituko alivyokuwa anavifanya. Kusema kweli yeye kituko alichokuwa anakifanya kikubwa ilikuwa ukimaliza kumuosha, anaangalia kwenye kifusi cha mchanga, anakutizama machoni, anaenda anavuruga kile kifusi, anacheza, anachota ule mchanga, anajimwagia, anahakikisha tena amechafuka ili akuangalie, je, utakasirika? Utachukua hatua gani? Lakini ile hali mimi nilivumilia kwa sababu nilikuwa najua ni mgonjwa. Na baada ya kufunguliwa ile hali aliiacha.
Sawa sawa.
Labda vituko vingine ilikuwa ni kupigana. Unaweza ukampa chakula kama hakitaki anakurushia, anakuponda nacho labda usoni. Au pengine anakula kabisa vizuri, anashiba, akimaliza anachukua ile sahani anakurushia. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kama ni sahani namwekea sahani ambazo labda sio za udongo, ambayo inaweza ikakupiga labda ikakujeruhi.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kuweza kunifikisha hapa tu. Sikuzania, maana nilikuwa silali siku kucha. Namshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kunipa uponyaji, hata kwa kunipa tume Daudi na mama yangu huyo hapa, mama yangu Naomi Giponde, namshukuru, amenihudumia mpaka amenilea mpaka nimepata mume. Ninamshukuru sana.
Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema aliyonikirimia ya kunikutanisha na wagonjwa mbalimbali wakiwemo vichaa. Sio kitu rahisi, kama nilivyowaambia kwenye ile clip ya Dorcas, sio kitu rahisi kumhudumia kichaa mpaka akakuelewa, ila ni kwa mamlaka alionao Mfalme Zumaridi, kwa kibali, yani ni labda naweza kusema kibali alichonikirimia kwa ajili ya kuelewana na wagonjwa wa kila aina. Maana hata kama angekuwa hajiwezi, hata kama angekuwa ni mgonjwa wa aina gani, mimi nitamhudumia. Na sikuwahi hata kusoma, sina elimu yoyote, sikutegemea, ila kwa uwezo wa Roho aliyomo ndani ya Mfalme Zumaridi najitahidi na wahudumia kadri ya uwezo anavyopenda yeye.
Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke na shida ama magonjwa ili hali tayari ufunguo wako umeshuka duniani? Mfalme Zumaridi ni Mungu wa wote, ni baba wa wote, weupe kwa weusi. Anakukaribisha kwa wewe ambaye unahitaji msaada, yupo kwa ajili yako. Ubarikiwe mtazamaji wa ZumaridiNews TV.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.